Waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Irani Abbas Araghchi amewasili katika taifa la Sryia kunako mji wa Damascus, na hapa ni kwa ajili ya majadiliano ambayo yanalenga kufanya mazungumzo yanayohusu maendeleo katika eneo la ukanda huo, ambapo inaelezwa kuwa kwa sasa mazungumzo yanahusu uhusiano kati ya taifa la Iran na taifa la Sryia. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa huko katika taifa la Iran na msemaji wa ofisi ya mambo ya kigeni. Kabla ya kuwasili katika taifa la Sryia, kwanza alitembelea katika taifa la Lebanon, ambapo huko alikutana na viongozi mbalimbali wa taifa la Lebanon ikiwemo Waziri Mkuu Najibu Mikati pamoja na spika wa bunge Nabih Berri. Amewasili katika taifa la Lebanon katika kipindi ambapo Israel imeendelea kuendesha operesheni yake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah wanaopatikana katika eneo la kusini mwa taifa la Lebanon, operesheni iliyoanza tangia Oktoba 1 na operesheni hiyo inaendelea mpaka hivi sasa. Inaelezwa kuwa takribani watu 2000 wameuawa mpaka hivi sasa kutokana na mashambulizi ya Israel katika taifa la Lebanon, ikijumuisha watoto 127, wanawake 261. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya katika taifa la Lebanon. Wakati hayo yakijiri, upande mwingine Hezbollah imeripoti kuwa imefanya mashambulizi katika eneo la kijiji cha Odaese kilicho katika mpaka wa taifa la Lebanon na Israel. Katika hatua nyingine, imeripotiwa kuwa wanamgambo wa Hezbollah wamefanya mashambulizi kuelekea katika ardhi ya taifa la Israel kwa kutumia makombora ya Fadi-1. Taarifa iliyotolewa na Hezbollah imebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa yalielekezwa katika eneo la uwanja wa ndege wa Ramat David ambao unapatikana katika eneo la kaskazini katika mji wa Haifa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa siku ya Jumamosi. Wakati taarifa hiyo ikitolewa na vikosi vya Hezbollah, taarifa kutoka nchini Israel imeripoti kuwa vikosi vya jeshi la Israel vimefanya mashambulizi ya anga katika maeneo takribani 16 katika taifa la Lebanon. Maeneo ambayo yameshuhudia mashambulizi ni pamoja na maeneo ya kusini na kando kando mwa mji wa Beirut. Inaelezwa kuwa mashambulizi hayo yalianza usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari katika taifa la Lebanon. Taarifa nyingine kutoka nchini Israeli zimeripoti kuwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yamefanywa katika eneo la makazi ya watu katika kambi ya Bedawi iliyopo kaskazini mwa mji wa Tripoli unaopatikana katika taifa la Lebanon. Taarifa hii inakuja katika kipindi ambapo uhasama unaendelea kushuhudiwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Watumiaji wa mitandao ya kijamii walishirikisha taarifa kwa njia ya video baada ya mashambulizi yaliyofanywa na kuacha majeruhi pamoja na vifo kwa watu katika eneo hilo. Taarifa za mapema ziliripoti kuwa watu 4 wameuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Israeli huko Lebanon.